Mungu anasema nini
What God says
kwa habari ya taifa la Kenya,
about the nation of Kenya, that
kwamba wamwalike,
Kenyans should invite Ruto,
wampokee,
should accept or receive,
welcome, wampokee Ruto kwenye nafasi ya urais,
should welcome, accept and receive Ruto in the presidential position, because
kwa sababu kuna mambo mengi yanazuia asionekane kama mtu anayetakiwa kupewa hiyo nafasi.
there are so many things that are hiding and hindering him and make him seen as if he's not supposed to get that position.
So wakimchagua
So if you give him that position,
watafanya jambo litakalo wafanyia mema,
you will do something that will bring goodness to you.
kwa sababu niliona shetani anaitafuta nchi hii aingize kwenye ushetani
Because I saw the devil searching for this nation so as to put it under his influence.
kwa njia ya nafasi hiyo kuuzwa kwa mtu anayemwabudu shetani.
And that position to be sold out to someone who worships the devil.
Niko Tanzania, lakini nasema ili muamini, kwa sababu siko kwenye nchi yenu,
I'm in Tanzania, but I'm saying so that you can believe, because I'm not in your country.
ili mjue Mungu Elohim anawapenda.
So that you can know God Elohim loves you.
Mungu mwenye enzi yote
God on the throne of all the throne loves Kenyans.
anawapenda Wakenya, na ni muhimu sana mkasikia neno hili.
And it is very important for you to hear this word.
Mnatakiwa kutubu.
You're supposed to repent.
Mmepewa neema ambayo hata Watanzania tunaitamani.
You have been given a grace that even us Tanzanians we desire.
Mna mtu mmoja wa Mungu
You have one man of God
ambaye Mungu alinionyesha,
that God showed me in a vision.
hata Tanzania tunamtamani.
Even in Tanzania, we desire for this man.
Manabii wetu hata Tanzania wengi wanasema mambo hawawaambii watubu.
Even our prophets in Tanzania, they say things but don't tell people to repent.
Lakini yuko mtu ana sura ya Mungu asilimia zote, hamjamsikiliza.
But there is somebody who has the image of God. You have not listened to him.
Mnatakiwa mumsikilize mtu huyu, mabaya yanakuja kwenye nchi yenu, maana ameongea mara nyingi sana, hamjasikiliza.
You are supposed to listen to this man, because evil will befall your country. Because he has spoken so many times and you have not heard.
Sikiliza, mna nabii mkubwa wa Mungu wa kweli ambaye hata Tanzania hata kama hawamjui wanamtamani.
Listen, you have a very great prophet of God who is true. Even if Tanzanians do not know him, they desire him.
Mtu anayesimama mbele za Mungu aliye hai,
A person who stands before the living God.
mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya utakatifu
A person who is separated for holiness by the mighty hand of God.
na mkono wa Mungu wenye nguvu, anaitwa Mighty Prophet.
He is called the mighty prophet.
Mnatakiwa msikilize. Bwana alikuwa ananiambia Kenya ni wamsikilize mtu huyu,
You are supposed to listen to him. God was telling me to tell Kenyans to listen to this man and they will be safe.
watakuwa salama. Yana hata ukifumba masikio kwa wengine, msikilize tu mtu huyu, utakuwa salama Mkenya.
Even if you put off your ears for others, listen to this man and you'll be safe.
Wakati huu mnapoelekea uchaguzi wenu 2022,
As you are leading to the general election in 2022.
aya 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 2022 hiyo,
2022,
mwenye masikio na yasikie hayo,
whoever has ears, let him listen and hear to this.
mkaribisheni Ruto.
Welcome, Ruto.
Shetani anatafuta enzi yenu.
The devil has been searching for your country.
Shetani anatafuta enzi ya nchi yenu.
The devil is searching for the throne in your country.
Mungu awasaidie taifa mlilobarikiwa sana,
May God help you, blessed nation.
taifa la Kikristo. Ukristo wenu umezidi
The Christian nation, and your Christianity is high.
katika Afrika Mashariki.
In East Africa,
Nyinyi ni watu ambao wengi ni Wakristo.
most of you are Christians.
Na waambieni Mungu anaangalia taifa hilo kwa namna ya tofauti.
And I'm telling you, God is looking for that nation in a
Nipo.